Wote siku nyingine wapeni semina jamani, haleluya. Kijana unapiga leo kupiga tai sahihi kabisa, na mimi napongeza, maana mimi sibariki vijana kuja kuimba hapa mko ovyo ovyo. Nataka vijana mnapoimba hapa kwa kweli muwe vizuri, maana nilienda sehemu nyingine kwenye sehemu robo tatu ya wanakwaya wanayebo wote. Nilitaka nichukue picha pale, ilishindikana, nitapostia wapi? Maana nikiposti watauliza hizi nazo yebo ni sare, nitawajibu nini? Robo tatu ni yebo, na wengine yebo kubwa zina lifti nyuma yake. Sasa mnafahamu kwaya huwa hatuimbi tumeganda kama midoli. Tunaimba huko tuna sasa ufahamu yebo. Naweza nyingine ikachomoka ikaenda ikampiga mtu usoni kule, nyingine huku wamekanyaga watu, unakwazika. Kwani unakanyaga yebo yangu? Na wewe kwani umeleta yebo yako madhabahuni? Wewe ndio mwenye makosa bwana. Hiyo nayo dalili ya uvivu. Naenda dukani wanakuambia kiatu hiki 30,000. Basi usinipatie basi. Unaenda sehemu unakuta viatu vinatangazwa 5,000, 2,000, nasema labda nisogea. Umesema shilingi ngapi? 5,000. Hamwezi kunipunguzia na 3,000. Wewe mpaka ya 5,000 tukupunguzie. Basi hizi yebo shilingi ngapi? Sema 3,000. Hamwezi kunipa pea mbili, maana niko na 3,000 nataka pea mbili. Mpendwa, maisha hayaendi hivyo. Bwana tusaidie jamani, haleluya. Tufanye kazi.